Anyways, turudi kwa the main characters kama Idris. Idris, by the way, ulipendeza sana. Kwa kweli Idris alipendeza sana, sio nikuelezeaje kama unavyomuona hapo kwenye screen. Lakini mimi nilipokuwa namwangalia Idris nikasema, bwana Idris mbona kapendeza sana. Nikaanza kukumbuka, bwana hii nguo kama mbona nimewahi kuiona before. Alafu tena nilikuwa nimeshaiona tena. Yaani kama nimeiona mara mbili zaidi hapo nyuma. I was like, bwana Idris vipi, ndo favorite hii au ndo?
Alirudia.
Sasa nilianza kuichunguza. I was like, okay, labda kuna mapungufu kidogo.
Umechunguza moja unafikiri? No, watu wengi wamechunguza.
Tell me about
Mwenyewe nimechunguza. Nimeona mara tatu alivaa kwenye MTV, alafu kuna ile Africa
MTV, Abryanz, zile Abryanz Awards zile zilifanyika Uganda.
Abryanz Awards, alafu pia akavaa kwenye hii Kiumeni Lounge. Sio mbaya kurudia nguo. Hatusemi ni vibaya kurudia nguo. Unaweza kuwa na nguo kwenye kabati, yes.
He's a celebrity. No, Idris, no.
No, unaweza kuwa na nguo kwenye kabati lakini at the end of the day vile unavyoivaa unavyokuja kuitoa mbele za watu ikaonekana haijarudiwa, lakini yani unaitoa kwenye sense of style nyingine tofauti. Amerudia sawa, lakini mpaka kuja kunote kwamba amerudia kwa sababu alipendeza to the maximum, to the minimum, to the level ambayo sijui nisemeje, yani kila kitu amepitiliza.
Afu umesema unanikumbusha. Idris bwana anafanana na Beyonce kitu kimoja. Beyonce kuna hereni zake juzi kati, wakati mimi nashangaa hizi nguo za Idris nikaona Beyonce naye kuna hereni zake. Lakini Beyonce hizo hereni amezirudia baada ya kuzivaa kama miaka 5 kama sio 10 iliyopita, sikumbuki vizuri. Lakini ni alivaga kama miaka 10 iliyopita hadi wote tushaisahau. Sema kwa sababu si unajua sisi mambo yetu iko kwenye fashion and everything, we are able to notice this. Lakini Idris anyways tumwache.
Mara tatu.
Anyways, ulipendeza, kupendeza bwana, ulipendeza. Ila sijui mara 4 utarudi nayo, sisi tunakuacha.
Na kurudia sio kwamba hata mwenyewe anarudia. Feza Kessy alishawahi kurudia nguo. Aliwahi kuvaa hiyo nguo kwenye walivyoitwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete Ikulu, si ni Ikulu, si ilikuwa ni kwenye hafla fulani akavaa, lakini pia kwenye LML pia akaja akarudia ile nguo afa akaongeza na blazer juu ile nguo alikuwa amevaa kwenye LML.
Wacha.
Exactly.
I can't you.
So kurudia nguo ni jambo la kawaida.
Naona twende siku ya pili yani watu walivyokuwa wanaendelea kuangalia Kiumeni.
Ehe.